Jua shida ni ile, wengi wetu wakati tumetoka asubuhi saa 11 kwenda kuvote, wengine huko wanasema hii kitu bwana tumechukua, hawatokangi kwenda kuvote. Hiyo ndio issue tu peke yake. Lakini hii mambo ya kuwekwa chini eti sisi hatuna ile uwezo wa kupitisha mwanasiasa akuwe president wa Kenya, hiyo ni uongo. Mimi mwenye nasimama hapa, nasimama kama Mkisii nikisema ya kwamba 2027 vile mko hapa nyinyi nyote, prepare yourself for the president of Fred Matiang'i. Saa hizi kila mtu ukienda mashinani, ukienda Central, ukienda some parts of Western, wanaongea Fred Matiang'i. Na hapa Jacaranda kwa hii bunge letu la mwananchi, ningeomba wimbo ikuwe ya Fred Matiang'i. Huyo ndio tu peke yake anaweza komboa nchi yetu ya Kenya. Huyo tu peke yake ndiye anaweza leta usawa na maendeleo. Huyo tu peke yake ndiye anaweza toa shetani ampeleke huko kwa Sugoi. Nikiingia kwa hii mada ingine ya kanisa, mimi ningekuwa president Kenya, ningeambia kanisa zote including kanisa yangu ya SDA, wao wakitoa tax. Juu ukiingia hapa ndani, mtu analala tu hivi anafukuzwa kazi hapa industrial area. Jioni anakuja anauliza bibi yake akiwa juu ya bibi yake, unaona tunaweza fungua biashara gani? Bibi anamwambia kuna nyumba niliona huko iko vacant, inaweza toshea watu 100 ama inaweza toshea watu 200. Wanaenda wanachukua hiyo nyumba, wanaandika hapo juu sijui ni Ministry of what. Siku hizi kanisa zinajiita mpaka ministry. Hao watu ukiingia hapa Nairobi Sunday peke yake, kila kona hii kanisa imefunguliwa hapa, huyu akihubiri hapa, huyu mwingine anahubiri hapa. Hata chenye wanasikiza hapa ni different na mwenye anasikiza hapa. Kama huyu pastor anajiita Pastor Ng'ang'a, sijui ni pastor, sijui ni komanda ama ni nini. Niliona akichapa mzee mwingine kofi. Unachapa baba ya mtu, unachapa mwanaume wa mtu, unamwekelea kofi. Mr. Ng'ang'a, akili yako enyewe vile uliua huyo mtu mwenye uliua huko ile siku ya accident, ni kama ulilaaniwa. Juu zile vitu zenye unaongeanga kwa hiyo kanisa yako, hata sijui kama utaenda mbinguni ama utakuwa kifunguo ya kuingia hell. The other day nimesikia akisema eti mkiniletea mtoto hapa mimi sikusaa. Sasa sijui hao watu wawachange watoto nyumbani wasiende kanisa yao ya Ng'ang'a na watoto ama wafanye aje. Mr. Ng'ang'a, enda upull up your socks. Enda ukae chini, kama hakuna akili tukutafutie sewage. Hii ya Sakaja tukuwekee kwa akili yako, at least ukuwe na akili ya kwenda kuhubiri kwa kanisa. Huwezi ukachukua mkono kupiga mwanaume mwenye ako na makende mbili, mwanaume mwenye analala na bibi yake mpaka asubuhi, mwanaume anakaa rika yako ndio nagonga, alafu unamtoa hapo mbele unamwambia enda huko huko nyuma na matambara yako. Mimi nilikuwa huyo mwanaume sitawahi kanyaga hiyo kanisa, na ningekuwa huyo mwanaume, in fact ni kama huyo mwanaume alikuwa Mkamba, ingekuwa ni Mkisii, vile alimgonga tu hivi na mimi namuwekelea, si zote tunaenda draw. Mimi huwezi ukanigonga hata kama sina nguvu, lazima nijaribu kukugonga. Pastor Ng'ang'a na hao mapasta wengine, kuna ingine inajiita hapa ya Manyuru hapa, huyu Manyuru hapa juu. Siku hizi ukitoka Tao unasikia tu niweke kwa Manyuru, kwa stage ya Manyuru. Ukitoka Tao hii side nyingine na hii side nyingine unasikia niweke kwa Manyuru. Asubuhi Sunday nasikianga huyu mtu anakuanga na power za zingine hata sijui anatoanga wapi. Lakini wamama wote hapa Nairobi wameamua kwenda kwa Manyuru, na mafunzo yenye wanapewa si ile mafunzo ya kwenda mbinguni, ni mafunzo ya kwenda motoni. So nyinyi nataka kuambia watu wa Nairobi, mkianza kuchagua kanisa mnaenda, angalia background ya hiyo kanisa, angalia ilianzisha wapi na mwenye anaiongoza ni nani. Kama ni akina Ng'ang'a na Manyuru, yani nyinyi hamuna kanisa. Asanteni.
Number two.
Korea amesema fahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Mimi nimesikia member anatoka hapa anasema ati Matiang'i is the best. Hii Kenya mahali imefika mnaanza kusema tujui Matiang'i Matiang'i.
Hata hiyo hata sio mada.
600,000.
Hiyo sio mada. It was here.
Hiyo alikuwa out of the topic.
Out of the topic.
Sawa, acha mimi niongee. Okay. Hii Kenya mahali imefika. Na ukiangalia hawa mapasta sana sana unakuja unapata mwingine anajiita Komanda Ting'ang'a. Mimi namwambianga Ng'ang'a, wewe ulishatoka kwa Roho Mtakatifu uko kwa Roho Mtakakitu. Na ndio kwa maana unapiga mamemba, ati memba analala unampiga. Bwana, hiyo ni ushetani na hiyo ni ujinga. Na Ng'ang'a, acha nikuambie, wewe Ng'ang'a, wewe si mchungaji, wewe ni mlaji, unakula kondoo.
Wewe ni watchman. Na tunakwambia hivi Ng'ang'a, usifikiri ati kwa sababu uko na kanisa kubwa ati sasa ati unataka kujifanya. Mimi naambia hata huyu memba ambaye amepigwa kofi, mnafuatafuata aje Ng'ang'a? Na ndio kwa maana wanasema kuna njia mbili, pana na kuna njia nyembamba. Pana ndo inaendwa na wengi, na hao wengi wanaenda wanapigwa makofi. Pigweni makofi mpaka mchoke. Mzee mwenye ako na bibi ambaye ni baba ya mtu, unapigwa kofi na bado unarudi hapo. Ng'ang'a same same Ng'ang'a akaambia mama mwingine, unanifuatafuata kwani mimi ni serikali? Kwani Ng'ang'a wewe unajiita milionea, una own ma medias, kwani wewe hii pesa yako ni ya nini? Ndio kwa maana mimi si, watu kama kina Ng'ang'a hawa mwachunguze vizuri sana. Ng'ang'a hana Mungu kabisa, na hizi makanisa hazina Mungu. Na ndio kwa maana sitawahi choka kusema hizi makanisa kubwa kubwa hazina Mungu. Mungu alishahama huko kitambo. Kanisa ndogo ndogo hizi za mabati ndio ziko na Mungu, sio kama kanisa kina Ng'ang'a. Ng'ang'a nilimsikia mpaka anatukana makanisa zingine ati makanisa za mabati, ati si vibanda. Ukiwa mchungaji mwenye uko na hekima, utaenda kuanza kutukana makanisa za wenzako? Kwani Ng'ang'a, wewe ulizaliwa ukaanza kujenga makanisa makubwa, si ulianzia kwa mabati? Ng'ang'a, you are so foolish sana. Na nakuambia Ng'ang'a, respect your age. Respect your age Ng'ang'a. Wacha kuchukua watu ni kama takataka, ni kama mbolea, ni kama sewage ya Ruai. Wacha kubeba watu hivyo. Na mimi nasema huyu Ng'ang'a anafaa chukuliwe hatua iliyo kali sana. Kama ni hivi wachungaji watakuwa wanafanya, ati kupigapiga tu washirika, kupigapiga mamemba, ati kwa sababu huyu ni maskini, ati kwa sababu hajiwezi. Bwana Ng'ang'a, Ng'ang'a, nimekuita mara tatu. Chunga sana, chunga sana, hatutakuogopa. Wewe hauna Mungu ndani yako, Mungu alihama. Uko na roho ambayo imebeba giza. Wewe ni darkness. You are not a light, you are a darkness. Kwa hivyo nakwambia Ng'ang'a, chunga sana chenye unafanyia watu. Sio watu unafanyia, ni Mungu unafanyia. Na hii kiburi uko nayo Ng'ang'a, nakwambia itateremka. When pride come, that's a fall. Na utajua Ng'ang'a kwa umbwa ni nje.
Haya, you are a timekeeper.
Thank you.
Haya, number 3.
Hapa wameleta mada mzuri sana ambayo wanasema ati sisi tukiungana hao watu wote except Mount Kenya ati hakuna mahali tutaenda. Mimi nataka niwaambie hapa, wacha niongee juu ya Raila Amolo Odinga juu ya hiyo kidogo. Raila Amolo Odinga alikuwa anashindanga kura miaka yote ambayo amesimama, lakini hii Kenya juzi Gachagua alituambia kura ikishapigwa kuna mathematics ambayo inafanywa wapi nyuma. Hiyo ndio sisi kama watu wafuasi wa Raila Amolo Odinga tu kwa tunajua, lakini kura ya kuweka kwa debe, hiyo group ambayo mnasema hapa hawana kura, hiyo group iko na kura mingi zaidi kuliko watu wote Kenya hii. Na 2027 utakuja kuona vile Ruto atakuja kulinda hiyo kura, mtakuja kuona round hii 2027 kura ya ukweli. 2027.
Yes. Yes, Deno.
Tulia, tulia, wacha nimalize. Wacha nimalize. Saa hiyo ukiangalia Nyanza as a whole. Nyanza as a whole, saa hii tunagonga almost 3.2 million. Nyanza as a whole mpaka Kisii. 3.2. Lakini ukiangalia Central, wacha ni compare Luo Nyanza na Central. Central ukiangalia kura yao wametushinda na almost 400,000 votes peke yake. Wako 3.6. Central 3.6. Google sahi. Google.
Official.
So wacha niseme hivi. Come 2027 hapo ndio mtajua kura ya ukweli Raila Amolo Odinga alikuwa anapatanga kupitia William Samoei Ruto. Hii Kenya imefanywa na ukora. Wanasemanga ati sisi hatunanga kura. Mtakuja kuona 2027 kura ya ukweli ya William Samoei Ruto ambaye atakuja kupata 2027.
Pia na
Hapo ndio mtajua Central wako na kura ngapi Kenya hii. Kitambo tulikuwa tunaambiwa Tharaka Nithi kuna kura 1 million strong.
Kumbe Tharaka Nithi wako na 16,000 votes. Alafu wanakuja wanatutisha sisi ati wako na kura mingi. 2027 mtakuja kuona kura ya ukweli. Wacha niongee hii mada ya hii ingine gani?
Sema pastor.
Kanisa Pastor Ng'ang'a.
Haya,
Mimi wacha niongee mambo ya Pastor Ng'ang'a. Ng'ang'a, mimi nilikuwa nimekuheshimu kama pastor na nimekuheshimu mali ambayo ulitoka mpaka mali umefika, lakini uchungu tena umeanza kiburi ndani ya kanisa. Hata Yesu Kristo hakufanya upuzi vitu ambavyo unafanya saa hii. Kama wewe ni pasta ya ukweli, wacha kupiga watu kwa kanisa yako. Kanisa ni mali ya kuomba. Kanisa si mali ya kupiga watu. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kupiga watu, kuja kwa wrestling hapa nje, tuko hapa nje. Wacha mambo ya kupiga washirika ndani yako kanisa yako. Wacha madharau ndani ya kanisa. Juzi ulifukuza mama ambaye alikuwa na shida kutoka Jenga au kusaidia huyo mama. Tena jana umeweza kupiga watu kwa kanisa. Pastor Ng'ang'a, mimi nakuheshimu, lakini hiyo madharau uko nayo utakuja kuona Kenya si yako. Wacha hiyo puzi yako kupiga serikali ya William Samoei Ruto. Hii Ng'ang'a nataka na shiko awekwe ndani. Awache kupiga watu kwa kanisa yake. Hiyo ni madharau. Sijaona pasta yoyote ambaye anakuja kupiga watu kwa kanisa. Wewe unataka upelekwe Vietnam upigane huko. Tuache mambo ya upuzi ndani ya kanisa. Hata mimi nashindwa. Wale wa kanisa ya Pastor Ng'ang'a, wale wako na akili. Wewe unapigwa unarudi, unapigwa unarudi. Tuache upuzi. Hiyo kanisa ya Pastor Ng'ang'a watu wote watoke. Mwache Pastor Ng'ang'a na bibi yake na watoto wake waende kwa hiyo kanisa yake peke yake. Wewe unapigwa unarudi. Kwani hapo umerogwa?
Anaitwa Komanda.
Toka kwa hiyo kanisa bwana. Kanisa ni mingi. Hapa tuko na kanisa hapa ya mabati hapa ndio kuna Mungu ya ukweli. Tuache upuzi. Ng'ang'a, hiyo dawa ambayo unatumia kwa kanisa imeisha. Hiyo kanisa by next week hatutaki kuona kwa hiyo watu kwa hiyo kanisa. Kama watu watakuja, tutakuja hapo kutoa watu. Kanisa hiyo itabomolewa. Kwanza umejenga kwa shamba ya serikali. Hiyo shamba si yako. Kanisa iko barabara ya Mombasa Road, bado unapiga watu kwa kanisa. Wewe hiyo kanisa by next week ibomolewe, barabara ipite katikati, kienda Mombasa Road huko chini. Jamii inashinda watu hapo mbaya sana. Ya mwisho. Ya mwisho, ya mwisho hii mambo ya governors. Wacha niongee ya mwisho. Mimi nimesikia ati Nairobi hii mambo ya governor. Babu Owino, Sakaja na Tim Wanyonyi. Mimi nilisema huko nyuma hivi. Kuna mtu mmoja ambaye mmewacha ni Mkikuyu ambaye atakusema governor, ule si anaitwa nani?
Gakuya.
Gakuya. Huyo mtu msione hivyo. Mjamu unafikiria hiyo mchezo mnaleta hapa mambo ya governors. Ikifika 2027 msipopiga hesabu mzuri, huyo jamaa atakuja kuwa governor wa Nairobi.
Songa songa.
Because Babu akisimama bila kuongea na hao marafiki zake, huyo Gakuya atakuja kupita katikati. Because kura yetu tutagawa. Waluya watapiga huko, Wajaluo watapiga hii side na wengine watapiga hii side. Gakuya atapiga na watu wake strong. Gakuya akipatia deputy governor Mkamba, my friend, huyu jamaa atakuja kwa governor. So mimi naomba wale wanataka kusema governor, Babu Owino, huyu jamaa wengine wale wawili. Nyinyi muongee mpatie mtu mmoja ndio tukue governor hii Nairobi. Mkicheza hamtaona governor Nairobi 2027. Governor itaenda Central. Mimi naambia kama niko hapo. Gakuya iko strong na watu wake wako nyuma yake na Wakamba. Na anaongea chini ya maji, nyinyi hamjui. Kama kuna project ambayo imeletwa kusema governor Nairobi, tutakuja kujua, lakini tunataka mtu mmoja, ikuwe Tim Wanyonyi, ikuwe Babu, ikuwe Sakaja, mtu mmoja atoke asimame governor. Hatutaki kupigana mambo ya governor. Nairobi ni sisi zote, lazima tusupport mtu mmoja. Lakini mkicheza, Gakuya atakuja kushinda governor Nairobi. Thank you.
Who is best for Nairobi gubernatorial seat is none other than Babu Owino. Babu Owino is the one who can transform this Nairobi from one generation to another because he has several agenda concerning the Nairobi. And he has also the good idea that can assist Nairobian so that he can eliminate all those sewages around the Nairobi. So mine is just to remember you, where you are. Coming 2027, the only candidate That we will trust and will, who was not tribal, is none other than Babu Owino. Point number 2, ODM stronghold. There's a member here who brought a motion that complaining about ODM stronghold, that they cannot produce presidency. Nyanza itself, in 2022 general election, used to have 3.1 million votes. Same to Central. So between Nyanza and Central, they are the same in terms of vote. Central, we have 5 countries, that is Kiambu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, and Nyandarua. Those are 5 counties. When you go to Nyanza, we have 6. So Nyanza, we used to have 3.1 million vote, and also the same to Central, 3.1. So when you compete them, you see there's a difference. A bit of difference, only 2, I mean 10,000 from Central that you can put. But when you combine them together, Nyanza still leading in terms of voting compared to Central. Same to Western. Western, we used to have 2.8 million votes. That is Kakamega, Bungoma, Vihiga, and Busia. Same to Coast. We have 6 counties. That is Mombasa, Kilifi.
Honorable member, I have a question as a speaker from you.
Yes. Yes.
What is the difference between Central as a region and Mount Kenya as a region?
So there's a difference. So thank you, Mr. Speaker, for your motion that you were telling me.
Question. Question.
So Mount Kenya and Central, Mount Kenya, it contains, I mean, there are about 10 counties. So Central is the Central. Central is where the majority of Kikuyu come from. What are you talking about?
Central is Kikuyu.
Central pure. Central is Kikuyu pure. Central, it means the purely Kikuyu communities.
Explain with Kiswahili, my friend.
So purely Kikuyu community, they main come in Central region. That's where we have 5 counties, and those 5 counties, they produce long vote. When you eliminate Kiambu there, they were out. So Kiambu is the one who are leading in terms of vote compared to other 4 remaining counties. So Central and Nyanza, they are the same in terms of vote. Nyanza, we have 6, and Central, we have 5.
The last question, the last, that's the last.
Yes.
Naulizaji, Kikuyu mwenye yuko Nakuru na mwenye yuko Laikipia aongei Kikuyu original.
I think you are a confused Wathom, a confused dwarf. Let me tell you, Nakuru is a Rift Valley. I think you are a learner. Nakuru is part of Rift Valley. Rift Valley, we have 12 counties. So that we were talking about the Central, we were not talking about the Rift Valley.
Haya, other members.
So of course, we used to have the same 1.7 million vote 2020, 2022. Northeastern, we used to have 800,000 votes. So when you compare those ODM stronghold or
Kelele, kelele hapo.
Azimio stronghold, those countries, they used to vote and they can produce presidency. And let me tell you, those people who are complaining that they cannot produce presidency, wait 2022, 2027, you will see.
Malizia.
Majority of them are going to turn out to vote, same to lawyers. So we are going to prepare enough so that we can able to produce presidency. Finally, about the prophecy. Professor Ng'ang'a, you see there's a difference between false prophecy and a true prophecy.
Songa kelele hapo.
What Ng'ang'a has been showing, that is the characteristics of false prophecy. They pay for prophecy. They have no personal appeal of God. So let him just, if you are tired with the word of God, just get out. Because majority of Kenyans who are, they have true and they believe in one God. They were not doing those negative attitude that you are doing to the Christian. So mine is just to tell you, Ng'ang'a, just come down, respect, because you have been beneficiary to their tax, tithe, and also the contribution that you were giving to the church. So thank you, Mr. Speakers, for your time. I congratulate.
Wacha niyaseme hivi. Tusamehe. Nataka niambie Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a amekuwa na mazoea ya kutusi watu kwa kanisa. Na mimi nataka kublame watu wanaendanga kwa Ng'ang'a. Ng'ang'a hata si pastor. Ng'ang'a ni goon. Hakuna venye pastor anaweza fungua badala ya ombea watu, mtu ameenda kwa kanisa na mashida amuombee, yeye amegeuza mwili ya mtu punching bag.
Mimi nataka nikuambie Pastor Ng'ang'a, hata hapa Jacaranda utaikanyaga kuleta hiyo mkutano yako. Ukikuja na hiyo mkutano yako utakimbia. Na mimi ningekuwa kiongozi yote hii wa hii inji, wala hii kanisa ya Ng'ang'a ningekuwa nimeshaenda kuichoma, lakini ubaya sina uwezo. Na wao wenye wanaenda huko ni watu wajinga, sijui Ng'ang'a aliwapikia nini. Bwana, msiende kwa hizo makanisa. Mimi ningekuwa ati bibi yangu anaenda kwa kanisa ya Ng'ang'a, angeenda oleo na Ng'ang'a, akuwe bibi wa pili. Ng'ang'a zile mashetani aliua ule jamaa ndo zinamfuata. Huyu Pastor Ng'ang'a kuna wakati aliambia watu ati watu wako na matuta, hiyo watu wakanyamaza. Juzi akauliza mama mwingine ati mimi ndio governor wako, mimi ndio president wako. Tena juzi akaslap mtu tena, siku nyingine niliona akiambia mama mwingine ako na dread, ako na mashida, ati huyu ni pastor anahubiria mtu. Mimi ndio kwa sababu siwezi enda kanisa. Mimi niliwacha kanisa kwenda 209. Hadi wa leo siwezi kanisa. Sababu siku nyingine nilienda kanisa, naambiwa nitoe sadaka asubuhi, nikifika nikitoka nini nitoe sadaka. Nikamwambia sina, wakaniambia usikuje. Kutoka siku hiyo nisema siwezi kanyaga kwa hiyo kanisa. Na wanaangalia venye umevaa. Ati ukivaa jeans ati wewe ni mwizi. Ati unataka uvae suit. Na mimi sijai sona suit. Mimi nataka niambie Ng'ang'a, hiyo kanisa yako inafaa ifungwe. Na kama si hivyo, wananchi ndio watafunga hiyo kanisa yako. Nikiingilia wameleta hapa mada ati Kikuyu na Jaluo na Wakamba na Wakisii wakiungana hawezi produce president. Mimi nakuambia hawa watu wakiungana wanaweza pata president. Kitu moja, kabila moja ndiko wapi inaweza haribia. Kama jamii yetu ya Wajaluo tunapiganga kura, lakini hatupigingi sisi wote. Unapata mtu anakuja kusifu hapa Raila na amelala na kura hapa. Kura yake ni ya Usenge na amelala na kura ya Jacaranda hapa. Sasa hiyo Raila atapita ama mtu atapita kweli? Unapata mtu bala aende apige kura Bondo, amelala na kura hapa, ati baba Osekalo. Ndio unapata, ndio kwa sababu tuna fail. Unapata Mkikuyu yeye aongeangi mingi, lakini siku ya kura wanatoka wote hadi watoto wadogo, hadi zile maiti zenye zilizikwa zinafufuka zinaenda kupiga kura. Lakini Wajaluo hata mama mzee zienda kupiga kura. Mtu anakuambia na hata Raila nikimpatia kura ananisaidia nini? Mimi siwezi enda kupiga kura, acha nilale. Wakikuyu wakiungana na hizo kabila, na kuambia Ruto anaenda nyumbani. Kikuyu tu ndio wanapiganga kura, ndio tunajua kwa hii Kenya. Sisi tunataka tuwaambie wao watu wakiungana, Wakamba naye akikuambia atakupatia, atakupatia. Mimi nataka nikuambie, Mkamba akikupromise atakupatia, atakupatia. Bora Kalonzo aende aseme tu, laundi nimeamua napatia huyu, watampatia. Nataka niwaambie 2027 tukiungana tutatoa William Samoei kwa kura. Wacha niongelee siasa ya Nairobi. Sawa. Nataka wacha niwaambie Nairobi hapa kila kitu ilishapangwa. Na kama wewe bado umelala hapo nasema ati governor huyu hajulikani, governor anajulikana. Mimi wacha nikuambie 2022 kitu ilifanya governor mwenye amekalia, wale watu walienda wakasangwenye Tim Wanyonyi. Kwa sababu Tim Wanyonyi hakupata hii kitu. Lakini sisi tulikuwa tunajua Tim Wanyonyi angepatiwa flag bearer, Tim Wanyonyi angeingia asubuhi. Kwa sababu tukiangalia Tim Wanyonyi amefanya maendeleo. Ukienda Westland inakaa ni kama umeenda nini? Ni kama ni capital city ya Nairobi. Westland iko nywe, hata hakuna sewage. Ukiangalia gavana mwenye amekalia, kitu yake yenye amefanya hakuna. Yeye ni kufuata matako ya Raila Amolo Odinga na Ruto. Hakuna kitu amefanya. Yeye bali afanye kazi, kazi yake ni kufuata wale viongozi.
Mwambie, mwambie bana.
Sasa yeye hakuna kitu amefanya, which means yeye hatuna governor. Ule mwenye amekalia ni caretaker. Kazi yake imengojea 2027 ni kumtoa aende apumzike. Hiyo yenye ameiba imetosha. Kazi ya gavana wa saa hii, kazi yake ni kutengeneza mkutano, kuita vijana, kuwapatia pesa, waende waharibu mkutano wa Gachagua kwa kanisa. Hiyo tu ndio anaweza fanya. Na kazi nyingine amejidanganya naye, ananunulia watoto chakula ya 5 bob. Yeye ndiye anadanganya naye watu. Lakini kitu tunajua, governor wa 2027, mimi nitakufa na Tim Wanyonyi. Mimi hata Tim Wanyonyi kama atakufa, mimi nitakufa na yeye. Tim Wanyonyi ndio tunajua ndio governor wa Nairobi 2027. Asanteni.
Sawa, number 6. Kama Sifuna pia ako right. Juu ukiona umbwa anabweka kuna mwenye anamsukuma. So Raila ako hii side na anaambia Sifuna finya yeye.
Kaza tu yeye, we kaza yeye. So by the time Sifuna naongeanga, kama mjaijua, Sifuna naongeanga kutokana na nani? Baba yake, kiongozi wake Raila Amolo Odinga. So nyinyi ambaye mko hapa mnasema Sifuna anapiga kelele, wengine wanasema Sifuna sijui ni Mluya, Waluya warudi kwao. Siasa hakuna ukabila. Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa kujua. Na ukiona sana sana Sifuna akienda kwa dress kitu, anaambiwa na bosi wake ambaye Raila Amolo Odinga, enda useme hivi, usikie wananchi wanasema nini. So by the time we unapinga Sifuna, wacha kupinga Sifuna, pinga kiongozi wa Sifuna ambaye hatuwezi pinga. So tukiendelea hii side ya William Samoei Ruto, kama mjui leo, wacha niwaambie, Ruto atasimama president 2027 na atasimama na chama cha ODM. Nimewambia leo juu ile chama cha UDA waliungana nani? Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ako na shares mingi kwa chama cha UDA kushinda William Samoei Ruto. So Kenya iko kwa hiyo chama cha UDA 2027 UDA haitakuwa. Na nimwambia for free. Ruto anaenda kuresign 2027 ndio Raila ampe direct ticket ya ODM asimame na urais. Wewe unapinga na una hata ID unapema hapana hapana hapo. So, Mr. Speaker, breaking news, William Samoei Ruto coming 2027 will vie president with a chama cha Ngoa ODM. UDA inaenda nyumbani. Ndio muone kama mjui nani leo anaona Sakaja ameona mbele. Amesema yeye atarudi ODM 2027. Sakaja alisema usimamisi
Msimamo yake.
Sakaja alisema usimamo.
Msimamo.
Bwana. Sakaja alisema msimamo yake.
Msimamo wake.
So coming 2027 governor wa Nairobi Sakaja pia atavaa ile chama gani? ODM. Na kama mjui wanaume washatoka kwa uwanja wenye wanataka governor ya Nairobi, tuko na mheshimiwa Honorable Babu Owino, tuko na mheshimiwa Honorable Tim Wanyonyi, na tuko na mheshimiwa Honorable Sakaja. So wako ngapi? Hao ndio wanaume tunajua. Wale wengine wanasimamanga juu watu wanasimama. Acha nisimame, watu wanasimama. Na gavana ya Nairobi kuna watu wangapi? Na mjue hao wote wanataka chama cha gani? ODM. Babu Owino anasema anataka kusimama na chama cha ODM. Tim Wanyonyi pia alishapewa promise, hatujui kama ni fake ama ni real. ODM 27. Sakaja pia sasa hii ametangaza ODM. So Raila alisema hivi, nikimaliza ya speaker, mmenikaza nisimame. Mbona mnanikaza nisimama juu ya uchumi saa hii? Na kitambo mko mnafanya nini? Mnaona hiyo uchumi. Tuwache baba apumzike, akule pesa yake yenye alianza maandamano before uzaliwe. Juu tunajua Raila alianza maandamano before ufanye nini? Uzaliwe. So wache baba akule pesa ya maandamano, akule pesa yake yenye amekuwa akiswetia.
Number 7, get ready.
Mr. Speaker, and now I'm summarizing.
Yes. Summarize, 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 my friend.
Nasema hii jana, nimesema leo. Ni acha nitumie term direct. Wajaluo, watu wa Nyanza, tuwache wivu.
Si unyamaze mjamaa malize.
Wajaluo, watu wa Nyanza, tuwache wivu. Ukiona mtu ana prosper, wewe lazima umweke nyuma yake, na ukiwa na yeye unamsifu wenyewe ni mzuri. Hiyo ni tabia yetu watu wa Nyanza. Ufurahii kama mwenzako anaendelea mbele. Mlitukaza hapa juzi, leo hii maneno bado ni moto. Mnasema aje Priscilla anakula pesa ya serikali? Priscilla ni MCA kwenu. Priscilla ni MP kwenu.
Eh, hawa.
Ama ni gavana kwenu. Mwenye anakula talenti yake ya kuimba, ati anakula pesa ya serikali.
Oi, sasa yako imeisha, my
Wewe sasa sana time mbaya gani?
friend.
So, hizi ni point.
Maliza, maliza mara watu wana.
So, Mr. Speaker, nikisummarize, mjue by the time mtu anafanya ruhusa yake, songa wewe aje kwa hoja, hata bibi yako alienda.
Eh, hawa. Wewe bwana, ni personal.
So, by the time tunaongea, wewe jua hao ni mmoja wenye kuna wivu. Hawezi ona ukilo prosper.
Kelele kila mahali, kona kwa kona. Asante sana Mr. Speaker, Mungu azidi kukubariki.
Mama vijana tutapotea. Nataka kusema hivi, Mr. Speaker, kuna vitu zenye Raymond King nani bwana?
Endelea, endelea, endelea.
Kuna vitu zenye zinafanyika nchi yetu za Kenya, lazima tuseme hapa. Kama tujasema hapa, hakuna mtu anaweza kuja aseme. Mr. Speaker, kwanza naanza na watu wetu, naanza na viongozi wetu kutoka Luo Nyanza. Ama viongozi wetu hakuna vitu yenye wanaweza fanya kama si kudance Prince Indah.
Eh, hawa.
Hakuna vitu hao watu wanaweza fanya best kama kudance Prince Indah. Then mimi kama Oriati Bim nikuje hapa niseme eti hizo vitu zenye zilifanyika huko Migori ni vitu mzuri. They are gribish, nonsense and radical things.
Wewe bwana, stick kwa nini bwana?
Siwezi, Mr.
Wewe
Speaker, revenue yetu iwezi potea.
jamaa anasema nini?
Revenue yetu iwezi potea kwa mambo za ujinga. Lazima tuongee na mimi nitaongea. Nitaongea. Luo Nyanza hakuna development. Hakuna. Gavana wangu James Orengo anaenda na chopa. Hiyo chopa ndio itoke kwa station. Per hour ni 200,000 per hour. Walikaa huko almost half a day. Then mimi nisionge. Nitaongea. Baba yangu anaumia nyumbani. Resources za nyumbani zinaibwa, zinapelekwa kwa mambo za kumbavu. Eti Prince Indah.
Eh, hawa.
Eti hizo ndio vitu Jaluo anaweza fanya best.
Oya, sikiza auria, ngoja wewe ngoja.
Nikikuja hapa kuongea eti ni vibaya.
Hapana.
No, Mr.
Sawa bwana.
Speaker. Hakuna, hakuna Mr.
Ngoja. Sijai kwa parliament no.
Speaker. Mr. Speaker, hao watu wanatumia revenue.
Huwezi sema hapana.
Wacha tu niseme. Wacha tu niseme. Wacha tu niseme, Mr.
Inda alikuwa anatupeleka dawari bwana.
Speaker. Yes.
Usiingize mambo ya dawari na personal life ya mtu kwa politics.
Sawa.
Do your politics. Leave President alone. Wewe kama huwezi wapeleka mahali wachana na Inda.
Tafuta bibi uoe, wewe uko single.
Wewe hauna bibi na unaongea kwa hapana.
Hauna bibi, wachana hii na wewe, hata huna girlfriend.
Wewe number 8, hapana, tutakubali kudiscuss Inda.
Hao wana sawa.
Hiyo kama kudiscuss out na hujaribu nje bwana. Hapana, usiseme vitu.
Hao wanataka
Hapana.
kutrend na jina yangu.
Wewe hapo wewe.
So Mr. Speaker, mi nitasema na itabaki hivyo. Maviongozi wetu kutoka Luo Nyanza lazima wa grow up, lazima wa grow up, waache kutumia resource yetu vibaya bwana. Hapana, hapana, mimi nitakataza na nitasema mind yangu, nitaongea kwa sababu baba yangu ako huko nyumbani anapigwa tax. Gavana hafanyi kazi, gavana hafanyi kazi.
Point number 8 alikuwa nani?
Then mimi nikisema hapa eti niache kuongea, kama mtu anapeana 1 million eti mtu anaenda nayo honeymoon.
Number 8.
Honeymoon gani? Honeymoon gani? Mimi nitasema na lazima tuseme ukweli, lazima tuseme ukweli. Maviongozi wetu wafanyi kazi, maviongozi wetu wanalala. Ndio maana Luo Nyanza kuna development, ndio maana Luo Nyanza watu wanateseka. Hii kitu itaisha na lazima iishe. Na mimi nikikuwa seneta ama mavigara wote wataenda nyumbani, tutapigana, tutapigana. Watu lazima watumie resources za county vizuri. James Orengo anatumia resources za Siaya vibaya.
Yes.
Gladys Wanga anatumia ya Homa Bay vibaya. Ochilo Ayacko anatumia Homa Bay ya Migori vibaya. Then tunyamaze tu.
Saa yako imeisha.
Tunyamaze tu. Speaker, let me talk.
Hapana, saa yako imeisha.
Tunyamaze tu.
Saa yako imeisha.
Tunyamaze tu. Hatuwezi nyamaza. Ndio maana tunataka maviongozi mpya. Siaya County tunataka kiongozi mpya.
Ni forest.
Tunataka gavana atoke. Tunataka senator atoke. Tunataka women rep atoke. MCA atoke. Wafanyi kazi. Nikimalizia nataka kusema hivi. Nikimalizia. Wawa huo ba, wawa huo. Nikimalizia nasema hivi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Sitaki kuongelea mambo ya PASTOR Ng'ang'a. Mimi siombangi.
Eh, hawa.
Sitaki kuongea mambo ya PASTOR Ng'ang'a kuslap mtu kwa kanisa, hiyo ni yake. Nataka kusema hivi. Mr. Speaker, kuna watu wanatuchezea kwa hii nchi. Na lazima tuseme ukweli. William Ruto, kama kweli William Ruto saa hii anapenda Raila Amolo Odinga, wanajitana brother na sister, sijui brothers. 2027 Ruto, kwa sababu Raila ni mkubwa wako, juu unapenda Raila, saa hizi anapenda Raila.
Awache Raila kuwe president, ndani yake kuwe president 2032.
Tena.
Kama unapenda Raila, hey.
Ai.
Kama unapenda Raila ikuwe hivyo, na kama munatupima kili, nyinyi wote munaenda nyumbani.
Wanao watu waende nyumbani wote.
Hawa.
Mr. Speaker, hapa watu wamekuwa wakipiga siasa na hapa watu wanajulikana.
Lia kidogo.
Kuna Nuru Okanga hapa, kuna Moshwana hapa. Hata mimi nilikuwa mtu wa ODM hapa. Songa songa mjuku. Kwa nini Raila himself hajawahi hata tuchukua atengeneza hata kampuni, atengeneza hata kampuni atupe kazi?
Pika, imebaki dakika 5. Songa songa malize. Songa songa malize, imebaki dakika 5.
Kwa nini hawezi fanya hivyo? Juu anajua akifanya hivyo, akipiga simu ya maandamano tuwezi patikana, tutakuwa mteja.
Sawa.
Asante Mr.
Imebaki dakika 5.
Speaker.
Oya, haya sikizeni hapa.